More than enjoying. I'm just enjoying myself. Yeah, this is Tanga.
What did you eat?
Okay. Today I got mtindi.
Wow.
Mtindi from Tanga, bro.
Wow.
Yeah, so Yeah, things are amazing.
I love mtindi too. We should finish our research on finding the specific drugs that are used for medicines. So this is okay for right now. Till next time, please don't forget to subscribe and share, please, and like this video. What's up, everybody? Let's approach and one of our fellows, and they maybe can answer us how their field trip was. So as currently you can see, we just surveyed some of the areas that the vaccines we use are the ones that they are the livestock vaccines, mostly the ones which are used in chickens, the Newcastle vaccine. So for the opinion, they can say how they perceive this field trip today. Hello, hello, madam.
Hi.
How are you? No, it's just simple.
I'm good. Sawa, I'm good.
Okay. I was just trying to ask you how do you feel?
Why can't you just use Swahili?
Swahili?
Yes.
No problem.
Niulize najisikiaje?
Unajisikiaje kwenye hii trip ya leo? Alafu nimekuona
Sasa mwe mnatupanga.
Hamna, hii ni real, kwa hiyo ni ya kawaida, lazima iwe kawaida.
Very good. So I feel so good. Nataka kuangalia wewe niangalie nani?
Vyovyote. Mimi ndio utapendeza sana.
Ah, I feel good about the trip.
So, Excited, eh?
I'm excited kwanza.
Have you ever been here?
Yeah, once when I was a student.
Wow. So I never thought that Tanzania make vaccine. What is your thought about that?
What thought now?
The vaccines, the livestock vaccine.
Yaani kwa nini mawazo yangu?
Yeah.
I didn't get your question well.
My question-
What am I supposed to answer?
Have you ever thought that Tanzanian can be able to make vaccines which used in livestock?
No, this was the first time also for me to hear about that information. Yeah, so it's a new information, but we are capable of doing it. So if you have resources, why not? You just heard they have at least 7 vaccines, so it's a good start.
Yeah, Newcastle. Newcastle natumia mama yangu kufugia kuku.
Mama?
Eh.
Mimi sifahamu kwa sababu mimi sijui kufuga, mimi sijai kufuga, yani hiyo mambo si.
Kufugia kuku. Dondo. Ah,
Ah, ng'ombe naona ila sijui, kwa hiyo sijui, ila ndo nimesikia hapa.
Asante sana kwa hilo. Kwa hiyo tumefurahi, sisi tulikuwa tunajaribu kuchukua views za mmoja mmoja jinsi anavyoona hii trip. Then it's fun to us yani, hivyo Tu tuiweke hivyo, alafu ni memory pia.
Kweli.
Maybe after 10 years they review back then.
Sure. Na tutaenjoy zaidi.
We'll see how Yeah.
Asante.
Thank you so much.
Poa.
What about you, madam? What have you learned maybe which is distinct to other areas in Tanzania?
Of course, I've learned a lot, and since I've been here for several years, I think this is the fifth or fourth time being here. So, of course, these trips are refreshing. And the other thing that is different, we learn things practically. Na kwa sababu we meet people ambao their expertise in these issues, tunapata kujua areas of research. And as for you, you get to get exposed of the areas to work.
Work on so that you can get money.
Yes, kwa sababu nyinyi Bado mnajitafuta. So this is one of your career path, like you are looking on the areas ambazo you will fit in the future.
Yeah, especially tunaweza tukaona hii imeanza na progress, yani imeanza kutoka kwenye project mpaka sasa hivi They do research here, so something big.
Something big.
Maybe next time what advance, then what make some useful vaccines and drugs. So thank you about that.
Thanks.
What's up, brother? How are you?
I'm just fine. How about you?
I'm good, bro. Are you enjoying this trip, by the way?
Yes, of course. I've enjoyed a lot.
I can see the smile from your face.
Yeah, it's very joyful.
Everything is cool.
And we have traveled from Dar es Salaam, from Muhimbili main campus up to here. We are at Muheza.
Yeah, it's been a long journey.
So journey is full of joyness and happiness because I've not studied, of course.
Yeah. Yeah, we get to share with our friends.
Up to now, I'm full of energetic, and I'm just waiting to start our study.
These kind of doctors which use herbal medicine, and what do you call them? Because for myself, I can say witch doctors. What about you? How do you call them?
On my view, I can just call them, these are traditional healers.
Traditional healers, yeah.
Yeah, as most of the drugs which are applied or on use now are from the natural products, which are very essential and very effective in treating various diseases.
Yeah. Okay.
That is how I can say about it.
And after this journey, I think you will have so many in your mind concerning the plants which are used to make medicine. How do you think that this is going to change your life? Will this journey concerning this kind of stuff concerning herbal medicine, will it change your life, or will it be just like any other journey?
Okay, on this journey, I'm going to learn various studies and various issues about the application studies which I've practiced in the classes. For example, I'm going to study the natural products which we studied them on the classes theoretically, and now we are going to see them on the application field, which we are going to meet with. For example, we shall see the traditional healers and various drugs, natural drugs, which they use them to treat various diseases. Also, we shall go to see the Tanga Fresh.
Yeah, Tanga Fresh.
The Tanga Fresh milk industry, which processes milk and various products.
That's interesting. Wow.
Yes.
So I hope you have shared enough, and I'm satisfied with your answer.
Oh, thank you, bro.
So until next time, but I think the most important thing is enjoyment. Au sio?
Yes.
I'm enjoying my bro.
Yeah,
I'm enjoying myself, by the way.
Of course, enjoyment
I've eaten chapati. What have you had for lunch today?
Oh, I've just got the ugali.
Yeah, that's nice, bro.
Yeah.
Okay.
Thank you.
Habarini kwa sasa, kama kawaida, tunaenda kwa mtu wetu mwingine ambaye ni mshikaji wangu pia anaitwa Bwana Vipi kaka?
Ismail.
Kama kawaida.
Ah, shwari sana. Fresh.
Naona umedrip na Manchester United.
Ya Manchester mabingwa msimu.
Jana mlikula ngapi?
Ah, jana tulikuwa tuna mechi of course. Ila mechi ya mwisho tumepigwa bana.
Basi tupotezee hiyo, au sio? Tuko field sasa hivi.
Ya, tuko field tuna enjoy.
Unaenjoy au sio?
Na enjoy sana. Sana yani.
Saa ngapi sasa hivi?
Ah, sasa hivi sijashika simu ya nini ila nahisi itakuwa saa 6 hivi.
Wewe umekula?
Na kakitu.
Umekula?
Bado.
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 Kwa hiyo tujump kwenye hii story. Na hapa tunaona Tanzania Veterinary Laboratory Agency wanadeal na vaccination na mambo ya dawa kuhusiana na viumbe pamoja hata na binadamu pia kwenye upande wa toboro. Je, kwako wewe unahisi kwamba kutakuwa kuna wewe utafaidikaje kwenye hii system ambayo wame introduce hii Tanzanian Veterinary Laboratory Agency kuhusiana na utengenezaji wa vaccination? Je, inaweza ika impact kiasi gani kwenye maisha yako na utaweza kuitumia fursa hii kujinufaisha kivipi maishani?
Kwanza kabisa hawa hapa Tanzania Veterinary Laboratory Agency wamefanya jambo kubwa na zuri hasa katika kucontrol na kumanage magonjwa katika mifugo na mambo yote ya kilimo. Kwa sababu lengo kuu la hapa ni kucontrol sana hii ya Tanga tulioikuta hapa, maana sasa hivi tuko Tanga, inafanya agency hapa Tanga kwa kweli ina manufaa na faida nzuri hasa kwa wanyama hawa livestock kama na cattle kama ng'ombe, mbuzi na wengineo katika kucontrol ugonjwa unaoitwa nagana ambao mara nyingi unawakuta hawa wanyama.
Kwa hiyo kinachofanyika hapa haya maeneo ni ku take control ya hawa tsetse fly ambao ndio vector.
Naona traps zile pale.
Ya kuna matraps hayo kwa ajili ya kwa control hawa wadudu ambao wanahusika katika kutransmit huo ugonjwa wa nagana. Ya, kwa hiyo
Kwa sasa tupo Tanzanian Veterinary Laboratory Agent na tuna kijana wetu ambaye ni rafiki yangu pia anaitwa Abineri Luhi. Leo atatueleza amepata kitu gani ambacho kinaweza kumsaidia maishani hapa, hususan kiupande mwa utengenezaji wa dawa au pia mazingira ambayo yataweza kumjengea maishani kujikita na hususani utengenezaji wa vaccine au chanjo. Karibuni. Habari?
Ah, salama kabisa.
Unajisikiaje mwanangu?
Nashukuru. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya safari hii ambayo ametupa Na tumeweza kufika salama kwa ajili ya kufanya kazi ambayo nashukuru sana.
Amina. Hata mimi nakuona pia umependeza, uko vizuri, yani big up kwako.
Yeah.
Umedrip.
Okay, sawa. Sasa tumekuja hapa kwa ajili ya mambo kadhaa wa kadha kwa ajili ya kujifunza vitu tofauti tofauti kwa ajili ambavyo vitakuja kutusaidia katika maisha yetu ya safari kama sisi wanafunzi. Kwa hiyo tumekuja hapa, tumekutana na wataalamu tofauti tofauti ambao wametuelekeza vitu tofauti tofauti. So sisi kama wanafunzi tumekuwa wasikivu na tumesikiliza kile ambacho wametufundisha.
Labda binafsi kwako wewe ni kitu gani ambacho unaweza kuona kina manufaa kwako siku ya leo?
Ya, mimi nilichojifunza zaidi na ambacho nimeona kina manufaa kwangu ni kuhusiana na hawa ndorobo, namna ya kuwa control. Njia nzuri na salama zaidi ya kuwa control hawa wadudu ni kwa kutumia vaccines. Hizi vaccines hizi ambazo zinatengenezwa kwa njia tofauti tofauti.
Nilifikiri labda utaongelea kwenye hususan sababu mfano kama mimi nyumbani tunafugaga kuku na wanatumiaga chanjo kama Newcastle.
Yes.
Na hapa ameongelea Newcastle. Kwa upande wako unaonaje? Je, inaweza ikakidhi mahitaji ya Tanzania kwa upande wa chanjo kama hizi ambazo zinahitajika kila siku?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni ndio, kwa sababu ya upatikanikaji wake ni mrahisi na free, ni tunasema ni free delivery. So tukivipata huko tunatumia kama kwa ajili ya kufanya vaccines kwa hawa kuku pamoja na mifugo wengine.
Okay. Sawa sawa. Kwa upande huu pia wa Tanzanian Veterinary Laboratory Agent tumeweza kuona vitu ambavyo wanavifanya pia, miongoni mwao ni kuweka traps za hawa viumbe hususan
Ndorobo.
ndorobo. Je, kwako wewe unahisi kuna uhusiano gani kati ya kuwadhibiti hivi viumbe na utengenezaji wa dawa?
Cha kwanza kwa maelezo ya wataalam na jinsi wataalam walivyotueleza, wanasema hizi traps zinakuwa zina umuhimu wake kwa sababu hizi zinasaidia namna ya kucollect hawa viumbe, hawa wadudu na kwa ajili ya kujifunza zaidi na pamoja na kufanya kwa ajili ya kufanya vaccination.
Kwa hiyo uwaga wakishakusanya ndo wanawatumia sasa kutengeneza hizo vaccine.
vaccines Pamoja pia na kujifunzia kama sisi wanafunzi tulivyokuja hapa.
Okay, kwa na laboratory hapa.
Yeah.
Okay, sawa
Yeah, kwa hiyo ni muhimu sana.
Sasa. Any point of addition, labda kuna kitu nataka uongezee?
Cha kuongeza hapo, nashukuru Mungu kwa kufika hapa, lakini pia na nataka nisisitize kwamba wanafunzi wapate knowledge zaidi kwa ajili ya kuendelea kujifunza na kutengeneza vaccine tofauti tofauti kwa ajili ya kucontrol huu ugonjwa wa malale.
Nashukuru sana mwanangu. Sasa unaweza ukaenjoy siku ya leo mpaka pale baadaye tutaweza kukutana tena.